Karibu Mnakaya TV.
Moja kwa moja kutoka katika dimba la BENJAMIN MKAPA, ambako siku ya leo ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na wananchi na mashabiki wa Yanga, viongozi na wadau kwa ujumla wa soka. Ni sio siku nyingine, ni siku ya Yanga, ni siku ya Yanga, siku ya wananchi ambayo siku ya leo inafanyika tarehe 22 mwezi wa 7 2023, siku kubwa ambayo Yanga SC itakuwa na mambo mbalimbali ndani ya uwanja, ikiwemo burudani za hapa na pale, surprises za hapa na pale, ikiwemo kutambulisha wachezaji waliosajiliwa, alkadhalika wachezaji wengine ambao pia kuna tetesi kuwa wengine pia wataagwa kupitia pale pale. Sasa tujajua inakuwaje, ngoja tusubiri, ni swala la muda. Kutakuwa kuna utambulisho. Sanjali na hapo kutakuwa majira saa 1 jioni kutakuwa kuna mechi rasmi yenyewe kati ya Yanga SC na KAIZER CHIEF kutoka South Africa ambayo itaweza kufanyikia katika dimba la BENJAMIN MKAPA. Sanjali na hapo ikumbukwe Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa mali asili na utalii, ndiyo mgeni rasmi kwa siku ya leo. Na mashabiki wameshaanza kumiminika katika dimba la BENJAMIN MKAPA kama unavyoona hapo pichani, kwa ajili ya kuilaki siku yao, kwa ajili ya kuikumbuka siku yao. Halikadhalika tukumbuke kuwa sanjali na hapo kuna mambo mbalimbali ikiwemo watu wanatamani kuwaona wachezaji tofauti tofauti, kina Skudu, kina Max Nzengeli, kuna kina Oya Oya. Sanjali na hapo wengi wao wengi tu, kina Kibabage, Clement Mzize, Musonda, Mayele na wengineo wengi wengi wengi. Mnakaya Online TV imeamua kukuletea picha ambazo za mashabiki walioanza kumiminika katika dimba la BENJAMIN MKAPA. Usisahau kusubscribe kama hujasubscribe, jambo la kiungwana. Tofauti na hapo, Mnakaya Online TV itazidi kukuletea matukio tofauti tofauti kutoka dimba la BENJAMIN MKAPA kwa siku ya leo. Asante mwandaaji, ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV.
Karibu Mnakaya TV.